Tunapozungumzia unyonyeshaji, ni tendo la kumpatia mtoto maziwa kutoka kwa mama yake. Tendo hili linaweza kufanyika ama kwa kumweka mtoto moja kwa moja katika titi, ama kwa kukamua maziwa ya mama alafu mtoto akapewa. Lakini pale tu maziwa ya mama yake yanapotumika, ndipo tunasema lilo tendo cha kumlisha mtoto maziwa, ndo tunasema huo ni unyonyeshaji. Unyonyeshaji una faida nyingi sana kwa watoto, una faida nyingi sana kwa mama. Lakini tuanze kwa mtoto. Maziwa ya mama ni chakula pekee ambacho kina virutubishi vyote vya kumsaidia huyu mtoto ili aweze kukua kimwili na kiakili. Maziwa ya mama yanapatikana pale ambapo mtoto anahitaji, mama anapokuwa karibu. Lakini pia maziwa hayo yanapatikana katika joto ambalo mtoto anahitaji. Kwa mtoto anaponyonya moja kwa moja kutoka kwa mama yake, anapata maziwa katika joto ambalo mtoto anahitaji. Si hivyo tu, maziwa ya mama mtoto anapopata, tumbo lake ambalo ni laini linaweza likameng'enya vizuri na kupata virutubishi vyote vilivyomo mle kwenye maziwa ya mama, na hivyo kumsaidia huyu mtoto kupata virutubishi vya kutosha. Kwa hiyo kwa ujumla, maziwa ya mama ni chakula pekee ambacho kina kiwango cha virutubishi vyote vinavyohitajika katika kukidhi mahitaji ya kilishe ya mtoto, na hivyo kumsaidia kuweza kukua vizuri kimwili na kiakili. Na katika miezi 6 ya mwanzo inakidhi mahitaji yote kabisa.
Naam, Madam Gelagisa, katika maelezo yako ya awali ulikuwa unazungumzia umuhimu na faida za haya maziwa ya mama kwa mtoto. Bila shaka ziko faida ambazo mtoto anazipata, lakini pia ziko faida ambazo huyu mama anayenyonyesha pia anazipata. Pengine ungeweza kutufafanulia faida hizo?
Maziwa yale ya mama pia yanamsaidia huyu mtoto kuweza kukua vizuri kimwili na kiakili, kwa maana kwamba kuna viasili ambavyo vinawezesha mwili uweze kukua, lakini pia vinawezesha ubongo uweze kukua. Na tunaposema ubongo umekua vizuri, ina maana kwamba na akili inakomaa sawa sawa. Kwa mtoto anayenyonya maziwa ya mama, akili yake inakuwa ni bora zaidi kuliko ule mtoto ambaye hanyonyi maziwa ya mama. Lakini mtoto ambaye ananyonya maziwa ya mama hasa katika miezi 6 ya mwanzo bila kupewa kitu kingine chochote, anakingwa huyu mtoto na maradhi ambayo yanatokana na mazingira. Kama mtoto angekuwa analishwa maziwa yanayoandaliwa, kuna vyombo, kuna maziwa yenyewe, hatujui ubora wake. Kwa unakuta mtoto huyu anaweza kupata maradhi kutokana na mazingira machafu ya maandalizi.
Kwa hiyo maziwa ya mama wakati mwingine inatafsirika kama ni chanjo ya kwanza kwa mtoto huyu.
Sawa kabisa, ndugu mtangazaji, maziwa ya mama ni chanjo ya kwanza ya huyu mtoto kwa sababu yanamkinga huyu mtoto asiweze kupata maradhi mbalimbali.
Kuna baadhi ya kina mama kutokana na sababu moja ama nyingine huwa hawazalishi maziwa wakati amejifungua, yaani mama maziwa anakuwa hana. Sasa mtoto huyu hapati virutubisho au kama anapata anavipata katika njia gani?
Asante ndugu mtangazaji, tatizo la wakina mama kutotoa maziwa baada ya kujifungua, hili tatizo kama lipo ni kwa kiwango kidogo sana, kwa maana kwamba inatokana na matatizo mengine ya kiafya. Wanawake walio wengi wana uwezo wa kutoa maziwa kama huyu mama amesaidiwa na ameandaliwa vema, kwa sababu mama akishajifungua tu mtoto ana uwezo wa kuanza kunyonyesha mtoto wake katika saa 1
Tokea alipojifungua.
toka amejifungua.
Ndio.
Lakini hilo linawezekana tu kama huyu mama anasaidiwa kuanza kunyonyesha mapema, kwa maana kwamba anaelekezwa kumweka mtoto. Akishajifungua tu huyu mama anatakiwa asogezewe mtoto wake, agusishwe mwili wake na mwili wa mtoto, ili pale lile tendo la kumgusisha mtoto na mama yake linamsisimua huyu mama, ngozi kwa ngozi, linamsisimua huyu mama.
Ngozi kwa ngozi.
Huyu mama na akili yake inamwambia okay, sasa hivi kuna mtoto. Kwa kile kitendo cha kumgusisha ngozi kwa ngozi kinamsisimua mama. Mama huyu katika saa 1 anaweza kuanza kunyonyesha.
Kunyonye.
Kama ambavyo tunaiona hii picha.
Huyu mama amejifungulia kwenye kituo cha tiba na hapa inaonekana hapa bado yuko kwenye kitanda kile ambacho amekitumia cha hospitali.
Cha hospitali.
Baada ya kujifungua, tunamwona huyu muuguzi anamsaidia huyu mama kumweka mtoto kwenye titi. Lakini huyu mtoto, ngozi ya mama na ngozi ya mtoto vimegusana. Hili tendo linasaidia sana kumsisimua huyu mama akaanza kunyonyesha. Ndio maana wataalamu wanatushauri kwamba wakina mama wao wanajifungulia kwenye vituo vya afya, lakini pia wanufaike na huduma hii na matatizo mengine kama yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo hili tendo litamsisimua mama, na kabla haijapita saa moja huyu mtoto ataweza kunyonya. Labda kama huyu mama amejifungua kwa upasuaji, baadhi ya kina mama wanakuwa hawajapata ufahamu, wanakuwa hawezi kuanza kunyonyesha katika kipindi cha saa moja. Hivyo basi kama huyu mama ataandaliwa mapema kwamba amejifungua akasaidiwa kusogezewa mtoto mapema, anaweza kunyonyesha katika saa moja na akaendelea kunyonyesha bila matatizo aina yoyote.
Inasemekana madam kwamba kitendo cha mama kumnyonyesha mtoto wake akiwa amempakata vizuri vile ambavyo nyinyi mnashauri, wakiwa wanatazamana, wakati mwingine wakiwa wanaongea, au wakati mwingine kuna baadhi ya kina mama wanaoimbia nyimbo watoto, kuna kitu kinajengeka cha kisaikolojia, kwa maana yale mapenzi, uchungu wa mama na mtoto wake na vitu kama hivyo. Hii ni kweli? Na kama ni kweli, wale ambao hawanyonyeshi au kina baba wanapata wapi mapenzi haya kwa watoto?
Asante sana. Ni kweli mama anapokuwa amemchukua mtoto wake, anamnyonyesha, inajenga mahusiano, inajenga mapenzi kwa mtoto na mama yake. Huyu mama pia kisaikolojia inamsaidia kumuondoa hata kwenye msongo wa mawazo, kwa sababu ana rafiki, ana mwenzake ambaye yuko karibu.
Sawa.
Kwa hiyo kile kitendo cha kukaa na kuzungumza naye, wanajenga uhusiano, wanaanza kujenga uhusiano toka yule mtoto anaanza kunyonya. Kwa hiyo inamtoa huyu mama hata kama alikuwa na mawazo, inamuondoa, inajenga mapenzi. Sasa wakina baba wanapata wapi? Basi tunashauri wakati huyu mama ananyonyesha, baba awe karibu kumsaidia huyu mama. Wakati huyu mama anazungumza na mtoto wakati ananyonyesha, lakini pia huyu baba awe karibu azungumze na mtoto.
Inatosha hiyo pia.
Inatosha kabisa. Tunaweza tukamwona mama mmoja ambaye ananyonyesha hapa kwenye video, ananyonyesha, lakini hapo hapo anazungumza na mwanaye, anatabasamu.
Sawa sawa.
Hii ni namna ambayo tunashauri, kwa sababu hata mtoto anaona, aha, kumbe hapa nina rafiki ananifurahia mimi ninapokula.
Ndio.
Ni sawa na umekaribishwa na nyumbani alafu watu wanakufurahia unakula, yani kuna amani. Kile tendo la kunyonyesha linazuia vifo pia. Kwa watoto wengi wanaponyonyeshwa itapunguza sana idadi ya watoto wanaokufa, kwa sababu wanakuwa na kinga, sio rahisi kupata maradhi, kwa itapunguza vifo. Tukitoka huko, kama tutanyonyesha, na maana hatutakuwa na sababu ya kutumia ulishaji mbadala kwa watoto. Hebu tuanze kwamba kwa huyu mtoto ambaye amezaliwa mpaka anatimiza miezi 6, mtoto hatakiwi kupewa vyakula vingine vya aina yoyote, kwa sababu inakidhi mahitaji ya kilishe na inahitaji hata mahitaji ya maji. Maziwa ya mama yana maji ya kutosha, kwa hahitaji kupewa chakula kingine chochote. Sasa tofauti na kama huyu mtoto angelishwa maziwa mbadala. Anapopewa maziwa mbadala anaandaliwa. Pale anapoandaliwa kuna uwezekano wa kupata vimelea vya maradhi kutoka kwenye ama vyombo au hayo maziwa yenyewe yanaweza kuwa sio salama sana.
Sawa.
Kwa mtoto anaweza kufika mahali akapata kuhara na hivi kamletea matatizo ya kiafya. Lakini sio tu kuhara, huyu mtoto kwa kupewa vyakula vingine inaweza kumsababishia akashindwa tumbo lake kusaga. Mfano, mtoto anapopewa maziwa ya wanyama, tumbo lake linaweza likashindwa kusaga vizuri yale maziwa ya wanyama. Matokeo yake ataleta mgando wa maziwa tumboni na yule mtoto akavimbiwa, akawa hapati choo, ikamletea athari. Lakini si hivyo tu, wataalamu wanatuambia kwamba kwa sababu tumbo la mtoto mchanga chini ya miezi 6 inakuwa ni vigumu kumeng'enya kiasi cha virutubishi vilivyomo mle, hususan kirutubishi kinaitwa protini, inaweza ikamsababishia huyu mtoto akapata tatizo la viungo mbalimbali, kwa viungo mbalimbali vya mwili vikaathirika kama figo, zikaathirika na matatizo mengine, kwa sababu ya ile kiwango cha protini ambacho kiko kimeingia mwilini mwake hakina uwezo wa kumeng'enywa vizuri, kwa kikampa athari ya matatizo ya kiafya. Watoto wengine unakuta kwa anapokuwa anapewa vyakula mbadala ananenepa sana, anakuwa na uzito uliozidi kuliko ule unaoshauriwa. Sasa huyu mtoto kwa sababu anakuwa na uzito uliomzidi, tunaanza kumweka kwenye mazingira hatarishi ya kupata magonjwa ya kudumu yale ambayo hayatibiki anapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo magonjwa kama kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kansa, saratani za aina mbalimbali, huyu mtoto anaweza kupata anapokuwa ukubwani, lakini kwa sababu tu kipindi kile cha uchanga huyu mtoto hakunyonyeshwa maziwa ya mama yake ipasavyo.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Lakini vipi kuhusiana na faida hizi hizi za unyonyeshaji ambazo mama anazipata?
Asante. Faida mama pia ni nyingi, kama tulivyosema mwanzo ni mahusiano. Lakini faida nyingine, huyu mama ambaye ananyonyesha baada ya kujifungua, akianza kunyonyesha na akinyonyesha mara kwa mara bila kumpatia mtoto chochote miezi 6 ya mwanzo na baadaye akaendelea kunyonyesha huko baadaye, inamsaidia huyu mama kwanza kurudisha umbo lake kama kawaida, kwa sababu mama anapokuwa mjamzito tumbo linakuwa kubwa. Kwa kile kitendo cha kuendelea kunyonyesha linamsaidia kurudi kwenye umbo lake mapema zaidi. Lakini pia baada tu ya kujifungua, huyu mama tatizo la kutoka damu haitatoka nyingi, kwa hatutarajii kupata tatizo hata la upungufu wa damu, kwa sababu itatoka damu kidogo. Ile kitendo cha kunyonyesha kinasaidia hiyo. Tukiondoa hilo swala la nani pia la kutotoka damu nyingi, lakini huyu mama pia inamkinga asipate tatizo la saratani ya matiti au saratani ya mfumo wa uzazi. Kwa kumbe ni faida sana mama akinyonyesha, inamkinga yeye mwenyewe na matatizo mbalimbali ya afya.
Sawa sawa.
Lakini ile miezi 6 ya mwanzo, kama mama huyu ananyonyesha kwa bidii usiku na mchana, kila mtoto anapohitaji, na kama hajaanza kuonyesha hedhi, kupata hedhi, na maana huyu mama kuna uwezekano kwamba lile tendo la kunyonyesha katika miezi 6 ya mwanzo likawa pia ni uzazi wa mpango. Kwa hiyo itazuia asipate ujauzito mapema, ila ni kwa mama ambaye hajaanza kupata hedhi. Mtoto anapokuwa amezaliwa mpaka anapotimiza miezi 6, maziwa ya mama na virutubishi vyote anavyohitaji na hata pia mahitaji ya maji yako kwa kiasi cha kutosha, kuwa hakuna haja ya huyu mtoto kupewa kimiminika chochote au chakula au hata maji. Ndugu mtangazaji, hebu tuangalie mchoro, wataalamu wametuonyesha kiwango cha maji ambacho kipo kwenye maziwa ya mama.
Kwenye maziwa ya mama. Sawa.
Nashauriwa kwamba katika miezi 6 ya mwanzo toka mtoto amezaliwa hadi anapotimiza miezi 6, mtoto huyu atumie maziwa ya mama pekee, asipewe kitu chochote, hata maji, hata kama yuko kwenye mazingira ya joto. Hii ni kutokana na tafiti zinaonyesha kwamba sehemu kubwa kwenye maziwa ya mama ni maji. Ndugu mtangazaji, kama tunavyoona kwenye huu mchoro wetu hapa, ukiangalia huu mchoro kuna hili eneo kubwa linaonekana hapa, mpaka wameandika hapa kwamba asilimia 88.1 wameandika maji.
Ndio.
Kwa sehemu kubwa kwenye maziwa ya mama ni maji. Virutubishi vingine vinavyopatikana huku tunaona hapa pana kiasi kiwango kikubwa cha protini. Hii inatusaidia kwenye kingamili, lakini pia mtoto kukua. Kuna kiwango kikubwa cha sukari 7%, kuna kiwango kikubwa cha mafuta na virutubishi vingine vyote, vitamini, madini vyote. Kwa huo ndio mchanganyiko ambao uko kwenye maziwa, na viwango hivi ambavyo vimeelekezwa hapa vinakidhi mahitaji ya kilishe ya mtoto toka anazaliwa mpaka miezi 6. Kwa hiyo hata kama ni mazingira ya joto, watu wasiwe na wasiwasi kwamba kuna joto mtoto ana kiu. Hapana, sehemu kubwa ni maji kama inavyoonekana hapa, hilo eneo ambalo lina rangi nyekundu.
Maji.
Kwa hiyo kwa kiwango hiki cha maji kinatosheleza mahitaji ya maji ya mtoto toka anazaliwa mpaka anapotimiza miezi 6, hata kama mazingira ni ya joto.
Ndio. Sawa, mtaalamu utakubaliana na mimi, inasemekana kwenye maziwa haya ya mama kuna viwango fulani hivi vya virutubisho mbalimbali.
Ndio.
Yanaanza kutoka maji, yanakuja sijui mafuta, zinakuja protein. Kwa hata yule mama anavyonyonyesha, anatakiwa mtoto amnyonyeshe kwa muda mrefu ili mtoto avipate vile vyote. Hili limekaaje? Lakini kuna dhana, kuna baadhi ya kina mama wakitoa maziwa yanakuwa ya njano.
Na kuna baadhi ya jamii wanahisi ni machafu yale na wanayamwaga, apewi mtoto. Hii imekaje kitaalamu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tuanze na la pili.
Ndio.
Mtoto anapozaliwa, zile siku za mwanzo, siku 3 mpaka 4 za mwanzo, huyu mtoto ananyonya maziwa ambayo yanakuwa na rangi ya njano njano. Kwa mama anatoa maziwa ambayo yana rangi ya njano. Yale maziwa ambayo yana rangi ya njano ni maziwa ambayo yana virutubishi vingi sana. Sio kwamba ni uchafu, yana virutubishi vingi sana na kinga mwili iko kwa wingi sana. Kwa haya maziwa ya siku atoka anazaliwa mpaka siku 3 au 4 ni chakula muhimu sana ambacho mtoto anatakiwa kupata, na ile rangi ni kutokana tu na wingi wa virutubishi vingi vilivyomo mle ndani yako, sio uchafu.
Sio uchafu.
Na mle sasa kinga mwili ipo ya kutosha. Kwa hiyo hata ile rangi jamii inatakiwa isiogope kwamba hii rangi ya njano inamdhuru mtoto. Hapana. Na mtoto anapokosa hapo anakuwa amekosa kinga mwili nyingi sana ambayo anatakiwa kuipata kutoka anazaliwa mpaka siku 4. Hii haimaanishi kwamba maziwa yanayoendelea kutoka baadaye hayana kinga mwili, hapana. Ila kwamba kile kiwango kinakuwa si sawa na kiwango kinachotoka siku 3 mpaka 4 za mwanzo.
Kile cha mwanzo.
Kwa hiyo inashauriwa kwamba huyu mtoto aanze kunyonya mara tu baada ya kuzaliwa ili aweze kupata na hayo maziwa ya njano ambayo yana kinga mwili nyingi. Mtoto anaponyonyeshwa yale maziwa yanayotoka mwanzo, wakina mama wengi huwa wakiangalia yale maziwa anakuambia maziwa yangu ni mepesi. Maziwa ni mepesi kwa sababu yale maziwa yanayotoka mwanzo ni kweli yanakuwa mwepesi kwa kuyaona kwa sababu yanakuwa na maji mengi kulinganisha na virutubishi vingine. Lakini huyu mtoto akiendelea kunyonya, baadaye maziwa yanayotoka yanakuwa ni mazito. Kwa maana kwamba mtoto anaponyonya anaanza kwanza kukata kiu. Tumeshaona kwamba kwenye maziwa kuna maji mengi, kwa anakata kiu afu baadaye anapata mlo. Kwa hiyo sio kwamba maziwa ni mepesi, tunaomba akina mama waendelee kunyonyesha, na inashauriwa mtoto akae dakika zisizopungua 20 wakati ananyonya ili kusudi aweze kupata maziwa ya mwanzo yanayokuwa mepesi kwa kuyaona, lakini virutubishi viko vingi na aweze kupata ya pili. Sasa ndugu mtangazaji, hebu tuzungumzie taratibu za unyonyeshaji. Tumeshazungumza huko, lakini la kwanza kabisa ni kwamba huyu mtoto akishazaliwa inabidi huyu mtoto asogezwe kwa mama yake, mwili wake na mwili wa mtoto vigusane, aanze kunyonya, kwa sababu pia kile kitendo cha ngozi ya mtoto na ngozi ya mama kugusana kinamsisimua, na hivyo inamsaidia yule mama kutoa maziwa mapema na kuweza kunyonyesha, lakini pia inajenga uhusiano. Lakini mtoto huyu anatakiwa kunyonyeshwa ndani ya saa 1 aanze kunyonyeshwa, kwa hiyo isichelewe, labda kuwa na sababu za kiafya. Hapo ndipo unakuta matabibu na wauguzi anaweza akachelewa kidogo, vinginevyo mtoto aanze kunyonya ndani ya saa 1. Kingine mtoto huyu anatakiwa kunyonya maziwa mama pekee mpaka anapotimiza miezi 6. Ikifika miezi 6, huyu mtoto ataanza kuongezewa vyakula vya nyongeza. Kwa maana kwamba mtoto ananyonya lakini ataanza kupewa na vyakula vingine ili aweze kukidhi mahitaji ya kilishe, kwa sababu maziwa pekee yake baada ya miezi 6 yanakuwa hayatoshelezi. Kwa aendelee kunyonyeshwa maziwa ya mama, lakini pia anapewa vyakula vingine. Inashauriwa sana kwamba aanze mtoto kunyonya alafu ndio apewe vyakula vingine ili kusudi anufaike na maziwa kama ambavyo tumezungumza, yana faida nyingi sana ya virutubishi.
Sawa sawa.
Na ni kwamba huyu mtoto anatakiwa kunyonyeshwa mara kwa mara kila anapohitaji usiku na mchana.
Mchana.
Kwa hiyo mama anaponyonyesha anatakiwa asaidiwe ili kusudi hii fursa iwepo ya yeye kuweza kumnyonyesha kila mtoto anapohitaji, asaidiwe shughuli nyingine anazofanya. Na ndio maana kuna taratibu hata wale waajiriwa wamepewa nafasi ya likizo masaa 2 waweze kurudi nyumbani kwenda kunyonyesha, au wengine kwenye maeneo ya ofisi wametenga chumba cha kusaidia yule mtoto aweze kunyonya mara kwa mara. Alafu pia natakiwa kumnyonyesha huyu mtoto, tunasema anyonyeshwe kadri anahitaji usiku na mchana, kwa maana kwamba kama ni usiku basi huyu mama asaidiwe ili kuhakikisha kwamba usiku pia ananyonyeshwa. Na kingine ni kwamba mtoto anyonye kwenye titi moja mpaka anamaliza. Tumezungumza hapa ndugu mtangazaji, maziwa yale yanayotoka mwanzo yanaonekana mepesi, chakula kinafuata baadaye. Kwa anyonye mpaka anamaliza titi moja maziwa yote, ndio huyu mtoto ahamishiwe kwenye titi La pili, ili kusudi awe anapata maziwa mepesi na yale mazito ambayo yanakuja kuyapata baadaye. Na cha mwisho, huyu mtoto anatakiwa apakatwe vizuri na awekwe vyema kwenye titi.
Tunakamilisha mazungumzo yetu. Kuna vitu viwili hivi kama si vitatu, naomba utusaidie. Kwenye maelezo yako umezungumza kwamba watumishi wanapaswa kutengewa chumba maalum ili wapate kuwanyonyesha watoto wao. Hivi ni kweli hilo linatendeka unavyofahamu? Hilo mosi. Lakini pili, nataka unisaidie njia za kitaalam za kumwachisha mtoto ziwa ni zipi? Huko mtaani huko kuna dhana tofauti tofauti. Wengi wanawekea plasta mtoto aogope, wengi wanawekea dawa mtoto aogope. Kuna njia tofauti tofauti. Sasa za kitaalam ni zipi? Na mnashauri mtoto anyonye miaka 2. Mathalan mimi nimeamua mtoto wangu anyonye miaka 3 mpaka 4. Kunaweza kuwa kuna madhara kwa huyu mtoto? Tumalize na hayo
Asante sana. Tukianza na la kwanza, asante ndugu mtangazaji, kwamba kwenye kumsaidia huyu mama aweze kunyonyesha, kama ambavyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema, saidia unyonyeshaji uweze kufanikiwa na kazi ziendelee.
na kazi ziendelee. Ndio.
Kwa hiyo hili inashauriwa kwamba waajiri wengi au hata sisi wenyewe ambao tumejiajiri wenyewe kwenye maeneo yetu ya kazi, ni vizuri kukawa na vyumba ambavyo mama huyu anaweza kunyonyesha. Kwa maana ama anaenda na mtoto wake eneo la kazi, mfano kuna wafanyabiashara wajasiriamali kwenye maeneo yao, wamachinga, kuna maeneo wameshatenga vyumba. Kwa hiyo kipindi cha kunyonyesha anaenda ananyonyesha kwenye kile chumba, anaendelea na biashara zake. Lakini pia kuna baadhi ya taasisi, kuna baadhi ya mabenki, na mfano mzuri ni bunge letu limeshajenga chumba au limetenga chumba. Kwa hiyo wale wamama wanaonyonyesha, ikifika muda anataka kunyonyesha mtoto wake, anakwenda kunyonyesha, anaenda kunyonyesha.
Anaondoka kwenye kikao anakwenda kunyonyesha.
Kwa hiyo inashauriwa pia hata waajiri wengine walifikirie hili kutokana na faida ya unyonyeshaji kwa mtoto na mama, na baadaye tuweze kupata watoto wazalishaji, watoto wenye afya, nguvu kazi yenye afya kiakili na kimwili.
Sawa.
Basi ni vema basi waajiri kwenye maeneo yetu au sisi wenyewe tunapokuwa kwenye shughuli binafsi tujipange, tuwe na vyumba vya kusaidia unyonyeshaji. Swali jingine umeulizia juu ya kunyonya, kuna madhara gani mtoto akinyonya zaidi ya miaka miwili? Unyonyeshaji unasema taratibu, mtoto anyonyeshe maziwa mama mpaka anapofikisha miaka 2 au zaidi. Kwa hiyo hakuna madhara kutokana na faida ya ile maziwa. Kwa mtoto anaweza kunyonya hata miaka 3, miaka 4, mama akitaka kuendelea kunyonyesha ruksa, kwa sababu maziwa.
Ukitaka kumwachisha kitaalamu.
Ukitaka kumwachisha kitaalamu unamwachisha kwa upendo, taratibu. Na kama kumwachisha, maana mtoto atakuwa ameshafikisha miaka 2. Lakini tunamwachisha taratibu. Kwa maana kwamba kama ni taratibu, huyu mtoto ataanza kupewa vyakula vingi kuliko maziwa ya mama. Kwa taratibu taratibu, kwa namna hiyo mtoto ataacha. Ni sasa na wale kwa mfano watoto wanaozaliwa kwa mama wenye maambukizi ya VVU, na wao hawana maambukizi, wanaishia miezi 12 kunyonya. Pia nao wanapoachishwa inashauriwa kwamba waachishwe taratibu. Mtoto asishtuke kwa atanyonya kidogo, lakini sehemu kubwa atakuwa anapewa vyakula, ila vyakula mchanganyiko mlo kamili, ili kusudi kukidhi mahitaji ya kilishe ya mtoto.
Asante sana mtazamaji, nakushukuru sana.
Ndio.
Huyo ni Gelagista Gwarasa ambaye ni afisa lishe na mtafiti kutoka Taasisi ya Lishe Tanzania, na tumezungumza mambo mengi sana zaidi kuhusiana na umuhimu wa unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa mtoto. Tumejifunza vitu vingi sana. Ni vyema wazazi, kwa maana baba na mama, tujiandae. Wale ambao wanahitaji kupata mtoto, basi maandalizi ya unyonyeshaji yanaanzia wakati wa ujauzito wenyewe. Mama ale vyakula bora, vyakula ambavyo vina makundi yote yale yanayotakiwa ili kuweza kuzalisha maziwa ya kutosha, na hatimaye huyu mtoto apatiwe maziwa kwa sababu ya faida ambazo mtaalamu hapa ameziainisha. Moja sababu hizo, mtoto huyu anakuwa na akili timamu, tofauti na wale ambao hayapati haya maziwa. Wakati mwingine unaweza kuwa na changamoto za udumavu na vitu kama hivyo, hata uwezo wao kufikiri unakuwa mdogo, tofauti na yule mtoto ambaye amepata maziwa ya mama kwa kipindi chote ambacho kinatakiwa kitaalam. Mimi nakushukuru sana mtazamaji kwa kuungana nasi kwenye kipindi hiki, na nikutakie tu utazamaji mwingine mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Africa Mashariki. Mimi ni Othman Suleiman, kwa niaba ya wenzangu wote tunakutakia wakati mzuri. Dondoo ya afya ya wiki inafuata. Kwa heri.
ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.